COVID-19. Alisema Mtume, ukisikia juu ya mlipuko wa ugonjwa, mfano kama vile tauni. Tauni ni ugonjwa katika nchi. Kwanza unatakiwa binadamu usiingie katika hiyo nchi, na kama tauni itaibuka mahali ulipo, unatakiwa usiondoke mahali hapo ulipo. Kwa hiyo kwanza, ili katazo ambalo limefanyika mataifa yote duniani ikiwemo Marekani na nchi za Ulaya kuzuia watu kutoingia katika nchi zao na kutokutoka kwenda katika nchi nyingine, wametekeleza agizo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini unakatazwa usiondoke wala kuingia? Kama utakuwa na ugonjwa sehemu nyingine umeupata, usiusambaze. Na kama utakuwa na ugonjwa unao umeupata, usije ukatoka nao. Hilo ni agizo tukufu, ni agizo jema kabisa. Kwa hivyo nchi za Ulaya zinatakiwa ziige kuzuia raia kuingia ama kutotoka. Na mataifa yetu ya Afrika nayo, kama watapata fursa hii ya video yangu kupitia YouTube, na washauri wazuie raia wowote kutoka ama kuingia kwa sababu ya ugonjwa usije ukasambaa. Hiyo ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Sahihi Bukhari, na kitabu hiki ni kikubwa mno, kitabu ambacho kimepokelewa na Sahihi al-Bukhari. Sahihi al-Bukhari ni kitabu maalum ambacho kimetufikishia sisi ujumbe mkubwa. Akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali na agizo kwa afya, hadithi hii inatoa majukumu mawili ya kimaadili. Mbali na agizo la afya, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatoa maagizo makubwa mawili. Kwanza, kuepuka kuhatarisha afya yako. Pili, kuzuia kuhatarisha afya ya mtu mwingine. Ni haramu wewe ukajijua kwamba una maambukizi mfano ya maradhi yoyote uliyokuwa nayo katika mwili, kisha ukaenda kumwambukiza mwingine. Mfano, una virusi corona, unajijua unao, dalili zote unazo, ukaenda kuwaambukiza wengine, ni haramu. Lakini pia unaweza ukawa na maradhi kama vile ya HIV, ukayapata na ukaenda pia kuambukiza wengine, ni haramu. Ni haramu kabisa katika Uislamu, ni haramu. Ni haramu kumwambukiza mtu maradhi ambayo utakuwa umeyapata sehemu nyingine. Tunaendelea kwa faida, na leo nina mambo makubwa sana. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya. Nimekupa hiyo kwa mukhtasari ili uweze kupata faida. Mwaka wa 1981, mwaka 1981, mwanasayansi mmoja kutoka Wuhan ambayo ni huko China, anaitwa Li Chen. Mwanasayansi huyu aliugundua ugonjwa huu wa corona ambao umekuwa ni ugonjwa maarufu sana, COVID-19. Katika kitabu chake cha Eyes of Darkness kimeelezea katika historia nzima ugonjwa huu kwa mara ya kwanza ulitambulika huko katika mataifa ya Asia mwaka wa 1981. Lakini ugonjwa huu ni ugonjwa ambao ni kirusi cha namna gani? Corona ni jamii kubwa ya virusi vinavyosababisha maradhi kwa wanyama, binadamu. Jamii ya virusi hivi vya corona, jamii ya virusi hivi vya corona husababisha maambukizi kwenye njia ya hewa na mfumo wa upumuaji. Maradhi yaliyowahi kusababisha madhara makubwa kutokana na virusi vya corona ni pamoja na maradhi yaliyozuka mwanzoni mwa miaka ya 2000. Maradhi haya yanaitwa MERS, SARS Ni maradhi ambayo yameandikwa kitaalam. Kirusi cha korona kilichogundulika hivi karibuni kinasababisha ugonjwa unaofahamika kama COVID-19. Nini maana ya COVID-19? Ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vya korona. Virusi hivyo ni vipya, havikuwa vikifahamika sana kabla ya sayansi ya tiba, na vilianza nchini China mwezi Desemba mwaka wa 2019. Wanasema hapa vilianza China mwaka wa 2019, lakini mwaka 1981 mwanasayansi Li Chen kutoka katika jimbo la Wuhan aliugundua huu ugonjwa wa corona katika kitabu kinachoitwa The Eyes of Darkness, kimezungumzia huo ugonjwa. Kuna dalili kuwa za corona ni pamoja na homa kali, uchovu na kikohozi kikavu, na zinatokea taratibu. Dalili kubwa inayoweza kutia hofu ni mtu kukosa pumzi, lakini isikutishe, ni mtu pekee kati ya watu sita, mtu mmoja kati ya watu sita walioambukizwa virusi vya korona hufikia dalili hiyo ya hatari, na 80% ya walio na virusi hivyo hupata nafuu bila ya kuhitaji msaada wa matibabu. 80% ya waliopata virusi hivyo hupata nafuu bila ya kuhitaji msaada wa matibabu. Hizi ni katika moja ya chambuzi kubwa kabisa ambazo ni za kisayansi na zimeweza kuzungumziwa na watu mbalimbali na wataalamu mbalimbali. Sisi kama watu wa dini, mashehe, tunagusia, lakini tuna sehemu nukta maalum ambayo nataka niiguse. Makundi yaliyo kwenye hatari zaidi ni yapi? WHO, shirika la afya duniani, inasema wazee na watu wenye magonjwa ya kudumu kama shinikizo la damu, kisukari, matatizo ya figo ndiyo walio kwenye hatari zaidi ya kuathirika pindi wanapopatwa na virusi vya korona. Watu wa umri mkubwa, wastani na wenye afya imara wanaweza kupata virusi vya korona na kupona bila ya kuhitaji matibabu. Kwa hivyo afya, mazoezi bado ni kitu cha msingi. Watu wa mazoezi ni kitu cha msingi. Afya, kula vizuri, kunawa vizuri maji kwa mikono. Virusi vya korona vinasambaa vipi? Natakiwa tuvijue. Watu wanaweza kupata virusi vya korona kutokana na watu walioambukizwa virusi hivyo kwenye pua au mdomo wa aliyeathirika. Iwapo mtu anagusa maji kama mafua, anagusa maji kama mafua, mate na makohozi ya mtu aliye na virusi, basi ni vyepesi sana kupata maradhi hayo. Kisha mtu huyo akajigusa mdomoni au machoni au puani, anaweza kupata virusi vya korona. Ninawezaje kujikinga na virusi vya korona? Kabla hatujaingia katika mada yetu, nawa vizuri kila wakati mikono yako kwa maji ya vuguvugu, sabuni na dawa za kuua vijidudu kwa angalau sekunde 20. Kaa umbali wa angalau hatua 2 kutoka mtu anayepiga chafya au kukohoa. Kaa naye mbali. Ukimwona mtu anapiga chafya kwa usalama zaidi, hata ukiwa kwenye madaradara, chafya zinaenda nyingi, shuka, panda gari nyingine kwa sababu ya usalama. Epuka kushika macho, pua na mdomo kwa mikono isiyo safi, kwa sababu mikono hushika sehemu nyingi, ni rahisi kubeba vimelea vya maradhi. Tunawe mara kwa mara, haswa watoto wetu wadogo nyumbani, tuwekee mazingira mazuri. Hakikisha wewe na walio karibu yako wanazingatia ustaarabu wa kuzuia pua na mdomo wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Ni vyema tukatumia vitambaa, kwa sababu wengi tunapiga chafya, makohozi, mtu anatumia mkono, alafu mtu anajifuta kwenye nguo. Umeelewa vizuri eh? Atumii vitu vinavyostahili kukinga wale bakteria. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri. Iwapo una mafua makali, homa, kikohozi au kushindwa kuwema, nenda hospitalini kwa sababu huko wataalamu watakupatia msaada muhimu. Epuka kuwa sehemu yenye msongamano, kukaa sehemu yenye msongamano kama vyombo vya usafiri, maduka, maeneo yenye mgandamizo wa hewa. Ukikaa sasa hivi, hakikisha mnakaa umbali ili hewa nzuri, oxygen, kila mmoja ivute kwa uzuri. Nunua kifunika mdomo na pua na kukivaa ukiwa kwenye mikusanyiko. Ukiwa kwenye mikusanyiko kivae. Isiyo unafanya fashion. Ukiwa nyumbani kwako umekaa kuna usalama, kitoe.
Ikiwa umekaa sehemu ambayo hakuna mkusanyiko wa watu, kitoe. Ikiwa sehemu ambayo unahisi ni hatarishi, kivae. Fuata taratibu taarifa za afya na matangazo yake kuhusu virusi vya korona. Anasema, kwa nini watu wanawekwa karantini? Watu wanawekwa karantini. Kwa ufupi, eneo la karantini linamaanisha kuwa chini ya uangalizi. Watu wenye dalili au wanaotokea maeneo yenye maambukizi makubwa ya virusi vya korona hulazimika kuwekwa karantini, kutengwa na watu wengine ili kufuatilia afya yako kwa karibu na kuzuia kuenea virusi. Ukiambiwa unapaswa kuwekwa karantini, usiogope, ni kwa ajili ya afya yako. HIV hospitali hii isionekane. Ndio maana unaambiwa rudi baada ya miezi mitatu. Maana yake kama siku ile vilijificha vionekane, kwa sababu hata huyo mgonjwa aliyetambulika katika nchi yetu alipimwa akakutwa hana. Umeelewa vizuri? Lakini baadaye akaja yule mgonjwa akatambulika kwamba anao kwa taarifa zilizopo. Ninapaswa kuwa na hofu? Hapana, upaswi kuogopa wala kuwa na hofu. Usiwe na hofu mwanadamu, hofu ipeleke kwa Mungu. Usiwe na hofu na ugonjwa. Ukifata mazingatio mazuri usiwe na hofu, bali unapaswa kuchukua tahadhari. Kila mtu duniani yuko kwenye uwezekano wa kupata virusi vya korona, lakini kama tulivyokufahamisha, athari zake bado hazitishi. Ninapaswa kuwa na hofu? Upaswi kuwa na hofu. Ni kweli watu weusi hawawezi kupata korona? Hili swala limekuja. Hapana. Kama ilivyokuwa kwa watu wa rangi na jamii zote, sisi watu weusi pia tunaweza kuambukizwa virusi vya korona. Mfano ni wagonjwa waliogundulika katika baadhi ya nchi za Afrika, ambao baadhi yao wapo wazungu, wapo Waswahili wamegundulika. Idris Elba ni Mswahili, yuko ni Mwingereza lakini alikuwa anaishi Marekani na sehemu mbalimbali, amegundulika. Kwa hivyo kuna maana yake. Ndugu zangu, COVID-19 ni ugonjwa ambao umekuja katika muda muafaka ambao Mungu yeye mwenyewe ametaka ugonjwa huo uje. Halikuwa jambo lolote lenye kutokea katika ulimwengu, ila ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga, ila masha Allahu. Halikuwa gonjwa lolote, halikuwa tukio lolote, hayakuwa maradhi yoyote, ila yamepangwa kwa mpangilio wake Mungu mwenyewe. Mfano, ugonjwa wa ukimwi ulipokuja miaka ya 80 huko na 90, ni ugonjwa ambao ulikuja kwa kasi kubwa sana. Ni ugonjwa ambao ulikuja ukimuona mgonjwa wa ukimwi jinsi virus wale wadudu walivyomtafuna na kumshambulia, ananyonyoka mtu na kugonda mpaka unamuonea huruma. Lakini ikafikia stage kwamba ukimwi, wataalamu mpaka leo wanahangaika, wanasema hakuna dawa, wengine wametoa makondom, lakini bado ukimwi unaendelea. Afrika tumeona watu wanakufa kwa ukimwi, wazungu tumeona wanakufa kwa ukimwi, mataifa mbalimbali, na bado HIV AIDS watu wanaipigia kelele. Ni ugonjwa ambao umeenea duniani kote. Kuna ugonjwa wa kansa ambao mpaka leo bado haujapatiwa ufumbuzi wake na watu wanataabika na gonjwa la kansa. Kuna ugonjwa wa kisukari ambao mpaka leo matajiri, maskini, wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo wanataabika na huo ugonjwa wa kisukari. Lakini maskini zaidi si vyepesi sana kupata sukari kama vile tajiri. Jiulize kwa nini matajiri wengi wana sukari wakati wana pesa na wana kila kitu, vyakula vyao vinapimwa, lakini bado unamkuta tajiri anapata sukari. Ili mwanadamu ukiweka mazingatio katika kichwa chako, basi utaweza kujifundisha. Leo duniani kote sasa hivi nikiwa ninazungumza na wewe ambaye umekaa nyumbani kwako, utakuwa ni shahidi yangu na kusema kweli, Sharifu Majini, ulichozungumza ni cha kweli. Watu wote tuna hofu na ugonjwa wa korona. Hivi mfano tungekuwa na hofu na Mungu, tungekuwa na hofu na maisha ya imani, tungekuwa na hofu na ibada, tungekuwa na hofu ya kumtanguliza Mungu katika kila hatua, kama hofu tuliyokuwa nayo katika korona. Na imani duniani Kusingekuwa na vita dhidi ya mataifa mengine kama vile Syria, kama vile Yemen wanapigana na Saudi Arabia, kama vile Syria wanapigania mataifa yao, huyu atoke huyu aingie, na mataifa mbalimbali kama vile Kongo na mataifa mengineyo. Vita vimekuwa vikubwa, wanadamu wanakufa, Syria wananchi wanakufa, Irani, Iraki huko wananchi wanakufa, Yemeni watoto wadogo wanakufa, wajawazito wanakufa, kina mama wanakufa. Tunaona ni jinsi gani wahamiaji wanatoka katika mataifa yao wanakwenda katika mataifa ya Ulaya. Wakifika katika mataifa ya Ulaya, boda mule pembezoni kwenye boda zile za Ulaya kama vile Hispania, Belgium, Ujerumani na mataifa mengineyo, kuna senyenge zimewekwa. Wanazuiliwa wahamiaji, wanaitwa wahamiaji haramu, wanazuiliwa wasiingie kwenye yale mataifa ya Ulaya, kukiwa na mbwa, kukiwa na silaha za moto, kukiwa na mabomu, kukiwa na vizingiti vyote. Wengine tumewaona mpaka wakiwa baharini, ambao hawa tunasema ni wahamiaji wakiwa katika boti. Baadhi yao tushaona katika video picha, boti zile mpaka zinapigwa risasi pembeni ili wasisogee katika mipaka ya Ulaya. Wanazuiliwa wasiingie Ulaya ili warudi katika mataifa yao yenye vita, mataifa ambayo huenda baadhi ya mataifa makubwa yenye silaha wanawauzia silaha waasi au wanawauzia silaha serikali zao ili wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. Watoto, kina mama wanadhalilika, vilema wanadhalilika, ambao tunasema ni walemavu, hawana uwezo tena wa kukimbia. Kumbuka kuna mtu ambaye hana miguu miwili ya kusema kwamba akimbie vita. Mabomu na mabomu na tani na tani yanaangushwa katika ardhi zao, watoto na kina mama na wasiokuwa hata wasiokuwa na makosa wanakufa na kupoteza maisha yao. Wapo ambao wanaamka usiku wanamlilia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mungu anauliza, ni nani mwenye shida nimtatulie shida yake? Ni nani mwenye mateso nimtatulie mateso yake? Ni nani mwenye kunyanyaswa nimuondoshee manyanyaso yake? Ni nani mwenye dhiki nimuondoshee dhiki zake? Wakati wewe umekaa Ulaya unakula vizuri, umekaa Amerika unakula vizuri, umekaa Afrika umekula vizuri, wakati huu kuna mtu nazungumza chakula tu cha kupelekwa labda WHO kufika eneo ambalo yeye yupo ni kazi, kuna vita. Angalia Mwenyezi Mungu alivyotupiga bakora. Mimi nasema korona ni bakora ya Mungu. Korona ni bakora ya Mungu. Leo nilikuwa naangalia katika BBC London, nimeangalia katika nchi ya Italy, Roma, Italy mpaka Roma na maeneo yote ya Italy. Barabarani hakuna mtu hata mmoja. Pote pale katika capital city hakuna mtu hata mmoja. Nilikuwa naangalia New York City, America, barabarani hakuna magari, hakuna watu. Nilikuwa naangalia katika masupermarket, wanakimbilia watu kununua vyakula vya pamoja. Supermarket vyakula ili viweze kuisha, wanakimbiza majumbani mwao kuweka vyakula na vyakula. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corona virus. Kwa sababu ya corona tu, COVID-19. Kwa sababu ya corona, kirusi ambacho hakionekani na wala tiba yake haijaonekana, ambayo Marekani aidha na Mjerumani wanahangaika mpaka leo kutafuta tiba yake. Ndugu yangu, hakuna bomu lilomfanya mtu asikae katikati ya Italy, hakuna bomu lilomfanya mtu asikae katikati ya New York, hakuna bomu lilomfanya mtu asikae Guangzhou, hakuna bomu lilomfanya mtu asikae Beijing, hakuna bomu lilomfanya mtu asikae barabarani. Watu wote wanabaki katika majumba yao pasipo shurutishi la maaskari kuwaambia bakini nyumbani, pasipo shurutishi la viongozi au kuwaambia bakini nyumbani. Kiongozi anayekwambia baki nyumbani kwa usalama wako, ukitoka shauri yako unakutana na virus corona, unakufa. Tena ukipata ugonjwa ule, kama una maradhi mengine ambayo yako ndani ya maambukizi, unakufa haraka. Ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia katika YouTube, kwa mapenzi makubwa sana na kilio kikubwa sana, unajifunza nini? Unapata hekima gani? Ndege zote duniani zimezuiliwa kwenda katika mataifa yao, na mataifa yanalia kwamba huenda uchumi ukayumba. Wanasahau kwamba kilichosababisha uchumi uyumbe, hakuna vita baina ya nchi na nchi. Sikilize vizuri, ule ushirikiano tuliokuwa tunauona wa nchi za Ulaya Ushirikiano wa kimabavu na makimanguvu kupambana na watu hatuuoni tena. Kila nchi inapambana kwa jitihada zake. Bilionea mmoja wa China, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjalie, bilionea maarufu kabisa ambaye amesema yeye atatoa vifaa vitakwenda katika nchi ya Ethiopia, alafu vifaa vile visambazwe katika nchi za Afrika, kwa sababu anatuonea huruma Afrika. Na Afrika Mwenyezi Mungu atatulinda, na dunia Mwenyezi Mungu atatulinda, kwa sababu maradhi haya yamekuja yanatupa adabu na kukumbuka kwamba yupo la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Korona ni fimbo ya Mungu na huenda ikawa ni bishara ya kujulisha kwamba dunia inakwenda ukingoni. Mwenyezi Mungu aipushe mbali, tena aipushe kabisa. Angalizo, kila nchi wameweka siku 30. Mashallah, serikali yetu tukufu ya Tanzania chini ya waziri mkuu wetu mpendwa, chini ya serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu mpendwa, kwa kujali wananchi wake, shule zimefungwa, university zimefungwa, maana yake ili kutulinda, ili watu wajilinde kwa mapenzi. Mufti wetu mkuu amesema tuingie misikitini tufanye ibada, tumuombe Mungu. Leo mpaka ibada ya umra imefungwa kwa sababu ya corona virus. Hebu angalia mataifa mbalimbali jinsi yanavyotaabika. Angalia dunia na dunia, tunazuiliana tusiingie katika nchi na nchi kwa sababu ya corona virus. Mdudu mdogo tu, virus wadogo tu, ambao pengine ukiwatafuta katika micro nini ile watafute Microsoft sio nini mnaita Kiingereza, ukiwatafuta kazi ipo. Watu wana hofu, watu wana wasiwasi, watu wana mashaka, lakini yote tuna mashaka kwa sababu ya hofu ya kufa, sio kumwogopa Mungu. Ingekuwa tuna hofu ya kumwogopa Mungu, tungejaa misikitini kwa Waislamu, tungejaa makanisani kwa Wakristo, wangejaa katika madhabahu zao kila mwenye imani. Lakini watu kwa sababu ya hofu ya tuna ya Mungu, tunajaa majumbani, tunamuogopa korona, tunaogopa virusi, tunaogopa bakteria, tunaogopa kuambukizana, tuna hofu ya kufa. Mashallah, mufti wetu alikuwa ameongoza ibada ya dua kwa ajili ya kuomba korona iondoke, lakini amecancel. Na amecancel kwa mahaba makubwa, kwa sababu anaweza akapatikana mtu mmoja tu msikitini mwenye virus. Badala ya kuomba sasa mkawa mmeomba kuambukizana, yani mmoja akaja kusababisha hayo madhara yote. Mungu atunusuru, isifikie stage tukashindwa kufanya ibada kwenye nyumba zetu za ibada. Isifikie stage tukashindwa kupeana tiba. Na ndio maana nikasema korona ni fimbo ya Mungu na ni dalili ya kiyama. Korona ni fimbo ya Mungu na ni dalili ya kiyama. Nakupa matukio machache ambayo Mungu aliipa dunia kama taarifa. Tukio la kwanza, tsunami ambayo ilitokea Indonesia, taifa kupigwa na maji. Tukio la pili ni tukio la tetemeko la ardhi. Tukio la tsunami, fimbo ya Mungu. Tukio la tetemeko la ardhi, fimbo ya Mungu. Na matukio mengine yote ambayo tunayaona kama ndege kupotea mpaka leo, ndege ilipotea Malaysia huko Indonesia, haijulikani mpaka leo iko wapi, wala kinasabishi kinachosababisha kusababisha kwamba ndege hii ilienda wapi hakijulikani kilipo mpaka leo wapi. Zaidi ya abiria 200 hawajulikani wako wapi. Lakini dunia imekosa hofu ya Mungu. Wanadamu tubadilike. Wanadamu tubadilike, tujue kwamba hii dunia yupo aliyetuumba, yupo aliyetupa uhai, yupo mwenye kuhuisha, yupo mwenye kukupa uhai, yupo mwenye kukufanya utakufa, yuko mwenye kukufanya uwe tajiri, yuko mwenye kukufanya uwe maskini, yuko mwenye kukufanya uwe na mamlaka, yuko mwenye kukufanya wewe anayekupa wewe ujeuri ndani ya dunia hii tuliyokuwa nayo, ambaye ni la ilaha illa Allah. Tunabeba sifa za Mungu alafu tunajisahau kwamba sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda, Na wenye kutoa harufu chafu. Mwanadamu ukifa unaoza, mwanadamu ukifa wewe si chochote si lolote. Baada billahi minashaitani rajim, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na hii ardhi tumekuumbieni nayo, na kutokana na hii ardhi tutakurudisheni tena mara ya pili. Hebu kumbuka usiku wa kwanza kaburini kwako utakuwaje? Sijajua dakika zangu ngapi, lakini korona ni fimbo ya Mungu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu na majini. Sasa je, majini nao wana uwezo wa kupata korona? Kama majini wana uwezo wa kukuambukiza wewe maradhi wakatoa kupeleka sehemu nyingine, ni dhahiri kuwa hata majini uwezo wa kubeba korona wanao, na ndio maana korona inaenea kwa haraka zaidi duniani, kwa sababu jini pia anaenea zaidi kwa haraka. Majini hawa unawaona ambao wameumbwa wana uwezo wa kusambaza virus corona, na binadamu kama mwenye uwezo wa kusambaza corona, hata mwanadamu uwezo huo anao. Zipo ajali ambazo zinatengenezwa za magari, ajali za ndege, ajali za barabarani, ajali za bahari, meli, ajali za miti, ajali za moto, kama moto uliotokea kule katika msitu wa Venezuela na misitu mingineyo kule Mexico na wapi, mmeona ambapo msitu ni mkubwa mno, moto hautambuliki umetokea wapi. Haya ni majanga ya dunia. Korona ni fimbo ya Mungu. Ili iwe fimbo ya Mungu, na kusihi ndugu yangu, litaje jina la Mungu kwa kusema la haula wala quwata illa billahi. Kila mmoja aseme mara 999, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, mara 999. Na kabla ya kusema la haula wala quwata illa billah, sema astaghfirullahi mara 9, astaghfirullahi mara 9. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, na kwa niaba ya wengine wanaofanya mabalaa na maasi na kuua wenzao na kudhalilisha wenzao na kuwaroga wenzao katika dunia, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, ili Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na kwa uwezo wake atunusuru. La haula wala quwata illa billah. Ndugu yangu mpendwa, zingatia mazingatio ya viongozi wa dini, zingatia mazingatio ya madaktari wetu, zingatia mazingatio ya viongozi wetu wa kinchi, mataifa mbalimbali, zingatia mamlaka za dola zinavyotuelekeza. Lakini kubwa mwisho, zingatia maagizo ya Mungu aliyetuumba mimi na wewe na aliyesababisha kirusi hiko cha virus corona, ambaye yeye ndiye anajua ni kirusi cha namna gani na dawa gani itapatikana. La haula wala quwata illa billah, mara 999. Mwenyezi Mungu tubariki, tupe afya, tuondoshe maradhi haya kwa utukufu wako na ukubwa wako. Wape neema viongozi wetu, watoto wetu, jamaa zetu, ahali zetu, marafiki zetu na dunia kwa ujumla, na watu wote insha Allah. Upendo na amani utawale daima. Alhamdulillahi rabbil alamin.